Oh.
No, what's wrong with her? I Wake up!
Yeah.
My friend, she's bleeding.
Here we go. Ni asubuhi kumekucha, polisi wamefika nyumbani kwa Lisa baada ya kusikia kuna mauaji yamefanyika. Wakauchukua mwili na kwenda kuufanyia uchunguzi. Jodi akaomba kukutana na huyu afisa upelelezi ambaye anafahamika kwa jina la Franklin. Anataka kumwambia kuhusu tukio la jana usiku la yule mtu aliyemuona nyumbani kwa marehemu kupitia dirisha. Baada ya kuelezea tukio zima lilivyokuwa, afisa anamuuliza Jodi kama atakuwa kuna mtu yeyote ambaye anamuhisia atakuwa amefanya tukio hili la mauaji. Jodi bila kupepesa macho akamtaja Niki ambaye ni yule fundi makenika, na hii ni baada ya kuunganisha matukio. Ikiwa lile la kuibiwa kamera, basi moja kwa moja akaamini atakuwa ni Niki na si mwingine, kwa sababu hana tena imani na kijana huyo. Kwa maelezo haya, polisi wameshampata mshukiwa wa kwanza ambaye ni Niki. Majira ya usiku, Jodi anaelekea nyumbani kwa Niki, anataka kujua kama ni kweli Niki anahusika na mauaji ya Lisa. Anachungulia dirishani, anamuona Niki akiwa anaongea na simu. Mara Niki anatoka kwenda kuchukua gari lake na kisha anasepa. Jodi naye akawahi kwenye gari lake akawa anamfuatilia Niki kwa nyuma. Unaambiwa usione ukadhani. Kumbe kijana wa watu alikuja pande hizi kuleta spea za gari kwa bosi mmoja hivi. Jodi baada ya kufanya utafiti wake akaja kugundua kuwa Niki hahusiki na mauaji ya Lisa. Huku nyumbani kwa marehemu Lisa namuona Christine akiwa na mpenzi wake anaitwa Teddy. Kumbe mauaji ya Lisa yalipangwa na Christine. Christine alitaka shangazi yake auawe ili abebe mapesa yote ya shangazi yake, hivyo akamtuma huyo mpenzi wake amuue shangazi yake, na makubaliano yalikuwa akizipata pesa hizo basi wanagawana pasu kwa pasu. Urafiki kati ya Jodi na Niki ukawa unazidi kushamiri, ukaribu wao ukawa unatishia amani wawili hao Teddy na Christine. Na polisi walivyofanya upelelezi wao wakaanza kuwa na mashaka na wawili hawa, yani Teddy na Christine. Teddy na Christine wakapanga kumchezea Niki mchezo ili kumwangushia kesi hiyo ya mauaji. Teddy akachukua lile bomba la chuma alilolitumia kumuulia Lisa na kisha akaenda kuliweka kwenye gereji ya Niki. Na baada ya hapo Christine akapiga simu polisi, akawaambia na mashaka na kijana anaitwa Niki, anahisi kijana huyo atakuwa amehusika na mauaji ya shangazi yake. Polisi wakaenda kupiga msako nyumbani kwa kina Niki, wakasagula ndani, hamna kitu. Wakaingia gereji wakakipata chuma kina damu. Na katika upelelezi wao wa awali waligundua Lisa alipigwa na kitu kizito kichwani. Kwa ushahidi huu hadi sasa Niki yupo chini ya ulinzi. Wakampiga pingu na kuondoka naye akaozee gerezani. Jodi kwa sasa kaamua kuwafuatilia wawili hao Teddy na Christine. Ni baada ya kuwaona kuna vitu wanavifanya kwa mashaka na siri kubwa. Wakajipakia kwenye gari wakawa wanaondoka. Jodi naye akachukua gari lake akawa anafuatilia kwa nyuma. Kufika pande hizi za msitu akapaki gari na kuingia ndani ya msitu. Jodi yupo nao bampa tu bampa, naye akapaki gari na kuingia umo umo. Anataka kujua watu wao wana misheni gani ndani ya msitu. Walipofika maeneo haya, Christine anasema hebu fukua hapa. Kumbe zile pesa za marehemu Lisa alizibeba na kuja kuzificha huku. Jodi anawaona kwa uzuri wanachokifanya, anawapiga picha kama ushahidi. Walivyomaliza wakawa wanaondoka. Ile Jodi naye anataka kuondoka, bahati mbaya akakanyaga mti mkavu ukavunjika. Eh? Teddy na Christine wakashtuka, wakahisi kuna mtu atakuwa anawafuatilia. Teddy akawa anaangaza huku na kule. Walipojiridhisha hamna mtu, akawa anaondoka. Wakati huo Jodi ametulia kimya, anamuomba Mungu wake amsaidie asionekane, na kweli Mungu akamsaidia ajaonekana. Anarudi nyumbani kumsimulia mama yake yale aliyoyashuhudia kuhusu Teddy na Christine, lakini mamake anapinga swala hilo wala haamini. Mamake anamsihi achane kuwafuatilia watu wao, maana kuna siku anaweza kuingia matatizoni. Jodi anakasirika kuona hata mamake mzazi anampinga. Anaamua kufanya upelelezi huo kivyake vyake, hataki tena kumshirikisha mamake. Wikendi hii Jodi akiwa na mamake hapa nyumbani, kichwani mwake amepanga kutoroka kwenda kufanya upelelezi wake. Mamake kamkataza kuondoka, hivyo itabidi atumie mbinu mbadala kutoka humu ndani. Akategea mamake ameenda kupika, yeye huyu anatoka kupitia dirisha. Kufika nyumbani kwa Teddy akachukua kiti akakiweka kwenye dirisha la chooni, akapanda akaingia ndani akajificha store. Kama kawaida yake hajawahi kuiacha kamera yake. Kwa bahati nzuri akawakuta wote wawili, akawa na warekodi kwa kila kitu ambacho wanakifanya humu ndani. Huku upande wa pili nyumbani kwa kina Jodi, mamake Jodi kashamaliza kupika. Sasa ile anaenda kumpelekea mwanae chakula, anagonga mlango, anaita we, mtu kimya. Anaita mtu aitiki, anajaribu kufungua kitasa, kimefungwa kwa ndani. Akaamua kuvunja kitasa, anaingia chumbani kwa mwanae, hamna mtu. Anatazama dirisha lipo wazi. Moja kwa moja akili ikamwambia huyu ameenda kuwafuatilia Teddy na Kristen. Tukirudi tena huku nyumbani kwa Teddy, Kristen anamwambia Teddy, hebu njoo huku chumbani nikupatie mapesa yako. Akapewa bonge la bulungutu la hela hata punda abebi. Teddy akafurahi sana, lakini pia akaambiwa kuna surprise nyingine nataka nikupatie, hebu tulia hapo kwenye kochi.
Teddy anakeneka tu na mimeno yake kama vijiti, anacheka mwenyewe. Jodi akiwa na kamera yake anazidi tu kurekodi matukio, haachi hata tukio moja. Christine akachukua bastola na kumfumua ubongo Teddy. Eh, wewe! Jodi akashtuka balaa, hakutarajia tukio hili kutokea, lakini uzuri tukio limerekodiwa mwanzo mwisho. Huu ni ushahidi tosha usio na punje hata ya shaka. Christine kamuua Teddy ili pesa zote ambazo alitakiwa agawane achukue yeye. Akachukua bastola na kumwekea Teddy ili ionekane Teddy amejiua mwenyewe. Huku upande wa Jodi alamu ya kamera inalia kuashiria memori ya kamera imejaa, haiwezi tena kuendelea kurekodi. Akabadilisha nyingine faster ili anataka kuendelea kurekodi. Anashangaa muone Christine pale mbele, ameenda wapi? Mambo inazidi kuchemka. Mara Christine anatokea mbele yake na macho yanagongana titi for tati. Jodi akashtuka, kumbe Christine alisikia alamu ya kamera iliyolia muda ule, hivyo akahisi lazima kuna mtu maeneo haya. Christine anasema nimekubamba sijakubamba, unachokitaka utakipata, haya twende huku. Christine anamwamuru Jodi aingie kwenye gari na aendeshe, lakini kabla hajaondoka Christine akachukua simu ya Jodi na kuivunja ili asiweze kuwasiliana na yeyote. Pia akabeba na chepe. Leo Jodi anaenda kuzikwa mchana kweupe na wachawi wanashuhudia. Huku upande wa pili mamake Jodi amechanganyikiwa, anatoka kwenda kumtafuta mwanae. Moja kwa moja akanyoka mpaka kwa kina Christine. Anapiga hodi kimya, hamna mtu ambaye anakuja kufungua mlango. Anapiga jicho nyumbani kwa Teddy, anashangaa kumuona mwanae anatoka na gari la Teddy. Christine naye akiwa ndani ya gari hilo. Akahisi kuna kitu hakipo sawa, akaingia kwenye gari lake na kuanza kuwafuatilia kwa nyuma. Jodi ajui wapi anapelekwa, anapewa tu mwelekezo wapi anyoshe, wapi akate kona. Amekuwa kama maamuma. Kufika maeneo haya ya msitu akashuka na kuingia ndani ya msitu. Mamake Jodi naye kashafika akazama ndani ya msitu. Ni kutii sheria bila shuruti. Jodi yupo mbele na Christine yupo nyuma ameshikilia bastola acheki na yoyote. Walivyofika maeneo haya, Christine anamwambia Jodi simama na kisha uweke kamera yako chini. Akapewa chepe ipasue kamera ili apoteze ushahidi. Hajajua kwa memori na ushahidi ameficha kwenye mfuko wa suruali. Baada ya kuipasua kamera na sasa anaambiwa ajichimbie kaburi yeye mwenyewe. Mbele ya chuma cha moto ikabidi tu akubali. Mama Jodi kashafika eneo la tukio, ananyata taratibu kuwasogelea. Shida ni kwamba amekuja mikono mitupu bila silaha. Atakabiliana vipi na huyu mtu mwenye silaha? Akaamua achukue gongo la mti alitumie kama silaha. Anaenda kupasua bichwa la mtu limwage maubongo. Jodi kashamuona mamake sasa kutokana na lile wenge, naye akawa anaangalia angalia kimawenge mawenge. Christine akashtuka, akageuka na kumpiga risasi mamake Jodi. Jodi akaipiga bastola na chepe ikaangukia huko. Mapambano makali yakazuka kati ya Jodi na Christine. Jodi amekabwa shingoni, anashindwa kupumua. Akaona hapa kizembea anaaga mashindano. Akanyosha mkono na kuchukua kamera na kisha akambondea nayo Christine kichwani. Kwa bahati mbaya au nzuri, Christine akaangukia kwenye bastola. Akaichukua na kumweka tena Jodi kati. Mama Jodi akachukua gongo na kumpiga nalo Christine kichwani. Jodi anaangalia ile memori yake ya ushahidi, anaona bado ipo. Christine alikamatwa na kwa sasa anatumikia kifungo cha maisha gerezani. Nick naye ndo huyo anarudi kutoka gerezani. Ameachiwa huru baada ya mahakama kugundua kuwa hakuhusika na mauaji ya Lisa. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.
And it was even worse for my